Na wacha nianze na kusema kama vile Biblia imesema ya kwamba tutafute ufalme wa Mungu kwanza. Wacha nianze na kusema ya kwamba having the Holy Spirit in your heart na kuwa umejazwa na Roho Mtakatifu na Mungu anakaa ndani yako ni kitu cha maana sana katika maisha yako, kwa sababu Roho Mtakatifu ni zaidi ya nyumba ile unahitaji kutoka kwa Bwana. Roho Mtakatifu ni zaidi ya mali ile unakusudia kupokea kutoka kwa Bwana. Roho Mtakatifu ni zaidi ya nyumba hata ukiwa naye. Roho Mtakatifu ni zaidi ya gari hata ukiwa naye. Roho Mtakatifu ni zaidi ya masomo hata kama unasoma. Roho Mtakatifu ni zaidi ya kuwa na bank account kubwa. Roho Mtakatifu ni zaidi ya billions. Kuwa na Roho Mtakatifu ndicho kitu ambacho unastahili kutafuta, si kutafuta mali, kwa sababu ukiwa umejazwa na Roho Mtakatifu na Mungu anakaa ndani yako, haya mambo yote tunataka itakuja kwako, itakutafuta. Hautatafuta, inajileta, itaongezwa kwako, itakufuata. Kwa hivyo kile kitu unastahili kuomba sana ni kujazwa na Roho Mtakatifu, kujazwa na Roho Mtakatifu. Na wacha nikwambie, watu wakiwekewa, na nitataja zile vitu watu wanataka sana, watu wakiwekewa kujazwa na Roho Mtakatifu hapa na wawekewe gari, wengi watabeba gari waende nayo. Wana point. Watu wengine wakiwekewa kinyumba kikubwa kimutaa kama hiki na kujazwa na Roho Mtakatifu, amewekwa kwa grass, wataenda na nyumba. Watu wengine wakiwekewa billions of money, a very fat bank account, wakiwekewa na wawekewe kujazwa na Roho Mtakatifu, ni nini unataka? Wataenda na billions zile ziko kwa bank. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nimetumwa na Bwana nikuambie, kile kitu unahitaji katika maisha haya ni Roho Mtakatifu. Ukiwa naye, hizi vitu zingine zote zitakufuata. Zingine utakuwa umeombea, zitakufuata. Bwana Yesu asifiwe sana. So ningekuomba ya kwamba tafuta kujazwa na Roho Mtakatifu, hata ukiwa na masomo na kazi kubwa. Watu wengine wakiitiwa kazi na wawekewe Roho Mtakatifu kando, wataenda na kazi. Na wacha nikwambie, ukiwa na hizo vitu zote bila Roho Mtakatifu ni bure. Nyumba bila Mungu ndani yake ni bure. Mali bila Mungu ndani yake ni bure. Hata ukienda nazo ni bure. Otherwise zitatana ama zitageuka kuwa laana. Wacha nikuulize, tunahitaji hizi vitu zote, na wale watu wamepewa, na kama utapewa na watu wanatamani, inakuwaje huwezi kufurahia? Na tunaona uko na nyumba kubwa, tunaona uko na maisha mazuri, lakini zile vitu uko nazo zinageuka kuwa laana. Kwa nini? Kwa sababu hakuna Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukiwa nazo bila Mungu, they are open for attack. Zinaweza kukuacha ama wewe uziache ama ziwe laana, kwa sababu hakuna Mungu ndani yake. Tafuta kujazwa na Roho Mtakatifu na hizi vitu zingine zote zitakufuata. They will follow you, my friend. Hutahitaji kuomba sana. Kile kitu unastahili kutafuta sana ni kujazwa na Roho Mtakatifu, Mungu akiwa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama vile nimesema na ninaendelea kusema, kama unataka kuoa na kuolewa, jazwa na Roho Mtakatifu. Kama unataka nyumba, jazwa na Roho Mtakatifu, itakutafuta. Kama unataka gari, jazwa na Roho Mtakatifu, itakutafuta. Kama unataka plot, jazwa na Roho Mtakatifu, itakufuata. Haleluya. Kama unataka boma mzuri, whatever it is that you need, jazwa na Roho Mtakatifu. The only thing that you need in this life is to be filled of the Holy Spirit. Hey, Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unataka kunena kitu na kinafanyika, jazwa na Roho Mtakatifu ambaye atakujaza nguvu, maneno yako aijaze nguvu, ifanyike. Ukinena inafanyika. You need the Holy Spirit. Whatever it is that you need. Watu wengi, they are in need of something. What you need is the Holy Spirit. It is not that thing. Because without God, it will go away. It will turn out to be a curse in your life. Na watu wako na vitu na zimegeuka kuwa laana. Wanalia wakiwa nazo. Wanalilia ndani ya Range Rover. Wanalilia ndani ya nyumba ya ghorofa. Wanalilia juu ya maplot, my friend. Because hakuna Mungu ndani yake. What you need is to be filled of the Holy Spirit. Na hizi vitu zingine zote zitakufuata. Na kwa sababu Roho Mtakatifu Atakaa, hata mali yako itakaa, itakuwa baraka kwako, utafurahia. Hey, Bwana Yesu asifiwe sana. So mimi naomba ujazwe na Roho Mtakatifu. Ninajua kuna vitu unahitaji. If you have a need, inua mkono wako. Unataka kuponywa, unataka mali, unataka jamii nzuri, unataka Bwana.